Fadlu Davids huwa anapenda katika kikosi chake kupanga mfumo wa baada ya golikipa kuwa na walinzi wanne, viungo wawili ukabaji, viungo watatu wa ushambuliaji na mshambuliaji kinara mmoja. Sasa katika baadhi ya siku, kwa mfano, yupo mikononi mwake huyu Elie Mpanzu Kibisawala na wote wakawa fit, basi katika mechi mojawapo anaweza akaamua, kwa mfano katika hii tatu na hii moja, hii moja akawa Ateba Mbida, kwa mfano tu Leonel Ateba Mbida, halafu katika hawa watatu upande mmoja akawa Elie Mpanzu Kibisawala, Elie Mpanzu Kibisawala, yes. Halafu upande mwingine akawa Kibu Dennis Prosper, Kibu Dennis Prosper au Edwin Charles Balua au akawa Ladack Chasambi ambaye cheche zake bado hazijaanza kuonekana ndani ya Simba pindi atakaporejea. Halafu nyuma ya Leonel Ateba Mbida akawa Jean Charles Ahoua, Jean Charles Ahoua. Ni dhahiri kwamba wachezaji hawa ambao ni wangapi kwa ujumla? Moja, mbili, tatu, nne, watakuwa ni hatari, ni kama bomu fulani hivi kuelekea kwa wapinzani endapo wote hawa watakuwa kwenye kiwango chao katika hiyo siku isiyojulikana, kwa sababu nyuma yao inafahamika, aweza akawa fundi mwingine Debora Fernandez Mavambo. Ehe, halafu kiungo mojawapo yeye akabaki kama kazi ya kuungana na mabeki wao wakati kuhakikisha Simba inakuwa salama pindi panapotokea shambulizi la kushtukiza. Debora Fernandez Mavambo anaweza pengine akawa na Yusuf Kagoma fundi katika kuzuia, yes, kwenye kiungo cha ukabaji, au Mzamiru Yassin, au anaweza akawa Fabrice Luamba Ngoma. Simba ina utajiri katika ile eneo. Kwa sababu hiyo ujio wa Elie Mpanzu Kibisawala kwa ajili ya CAF hatua ya makundi, ni dhahiri kwamba Simba wanajiongezea mtaji mwingine muhimu sana katika upachikaji mabao kuelekea kwenye michuano hiyo, na pia katika Ligi Kuu Tanzania Bara na michuano mingine, hilo linafahamika. Usajili wake kama kweli wana mpango huo, basi ni mpaka Januari wakati wa usajili wa dirisha dogo, ambapo sharti ni kwamba lazima kuwe na nafasi kati ya ukomo wa wachezaji 12 wa kigeni wanaoruhusiwa katika Ligi Kuu Tanzania Bara. Simba lazima wapate nafasi mojawapo, ndipo Mpanzu aweze kuingia. Watafanikisha yote hayo? Hayo yote ni swala la kusubiri, lakini juu ya usajili wake, kama kweli wamefanikisha kwa taratibu za CAF ambayo ilitoa vipindi vinne vya usajili. Usajili wa kwanza ulikuwa kwa ajili ya raundi ya kwanza, raundi ya pili ulikuwa na ruhusa yake ambayo usajili wake uliisha Agosti 31. Halafu kuna usajili huu dirisha la tatu unaoisha leo hii kwa ajili ya wachezaji wa kuongeza kwenye hatua ya makundi Ligi ya Mabingwa barani Afrika na hatua ya makundi Kombe la Shirikisho barani Afrika. Usajili mwingine utakuwa unaanza Januari mosi mpaka Januari 31 ambao wenyewe unahusisha idadi ya wachezaji saba kwa kila timu itakayojisikia kufanya hivyo, wakiwamo wanne wa kufanya replacement, yani wa kuingia na kuwatoa wengine wanne.